Na shirika la kina mama viongozi wanaotetea amani limezinduliwa rasmi. Aliyekuwa mwakilishi wa wanawake kaunti ya Embu, Josephine Wambura, aliongoza hafla hiyo iliyofanyika hapa Nairobi. Shirika hilo lina wanachama 11 kutoka kila kaunti. Shirika hilo kwa jina Peace Makers linapania pia kuongeza wanachama wake kutoka kaunti zote nchini.
Sisi akina mama hatuna ukabila, hatuna lolote. Hii kukushukuru, hata sisi tumejua kuna hoteli kama hii, DJ mkubwa.
Sasa tuangazie taarifa.
Unajua mimi kwangu namuona ni mtoto.
Tupee wengine nafasi hii waweze kufanya kazi yao. The main objective of Peacemaker School Women International is to propagate and preach peace. We are peace makers. We are here today to launch this NGO so that we can kickstart our activities in the 47 counties in Kenya. We look forward to partnering with the government and other stakeholders so that we work together.
Through the organization, I've requested them to be able to build for us a rehabilitation center so that we can be able to rescue girls against FGM and even early marriages.
Msaada tunaomba ni wale wamama wajane ambao waume wao wameweza kuchinjwa, kuuliwa vibaya, kiunyama, na watoto wao wamekuwa displaced wengi. Wengine hata hawaishi manyumbani kwao, wamehama, wanaishi kwenye shule, wengine makanisani. So ndio sisi tunaomba pia serikali kuu pia iweze kuwaangazia hao wajane, watoto wao wapate kusoma shule, na pia organization zingine ambazo ama well wishers wale ambao wanaweza jitolea kuja kuwasaidia.
Na sasa wacha tuangazie taarifa hii ambapo zaidi ya watu 65